Mradi wa Women Creating Wealth uliopo chini ya Graça Machel Trust ulianza rasmi Tanzania mwaka 2016 na unatarajia kuendelea mwaka huu na unafadhiliwa na Mastercard Foundation na umelenga kuwasaidia wanawake 3500 katika nchi sita Afrika na Tanzania wanawake 700 wanatarajia kwenda kunufaika na mradi huo. Glory Alema kutoka Graça Machel Trust anafanua zaidi.
Leo lengo lake kubwa ilikuwa ni kutambulisha mradi mkubwa wa kina mama ambao unaanza mwaka huu. Ni mwendelezo wa mradi ambao ulianza 2016 hapa Tanzania, unaitwa Women Creating Wealth. Uko chini ya Graça Machel Trust, lakini sasa hivi wamepata funding ya Mastercard Foundation na wanalenga kusaidia kina mama 3500 katika nchi sita za Afrika, Tanzania ikiwemo. Kwa hiyo Tanzania tunaangalia namna gani ambayo tunaweza kupata angalau wanawake 700 ndani ya miaka 3 ambao wanaweza kupitia kwenye huu mradi na wakaweza kujenga uwezo wao wa kibiashara ili kuweza kuongeza uwezo wa biashara zao, lakini pia ni namna gani ambayo wanaweza kufikia malengo yao, namna gani ambayo wanaweza kupata kipato na kuweza kufanya biashara zao zikawa nzuri zaidi na zikakua kwa kiwango ambacho sio cha kula kila siku, bali ni kiwango ambacho ni endelevu na wanaweza kaingia kwenye masoko ya nje na ya ndani.
Naye mkurugenzi wa programu Graça Machel Trust, Shifra Chisha, amezungumzia juu ya mradi huo.
In Tanzania, and the aim of today's meeting is really to speak to our networks. The Graça Machel has 4 networks in Tanzania. It's Women in Finance, it's Women in Media, it's Women in Agriculture, and it's Women in Business. And currently we're talking to all of them because we are at the initial stage of implementing a project with a partner that will see about 700 women in Tanzania going through a program for Women Creating Wealth and really looking at scaling their businesses and looking at women who have been in business for 2 years and above and are able to make a turnover, were able to make a turnover of $10,000 and above, and really to scale the businesses of these women. So we're looking at partnerships, how we're going to form these partnerships with our networks, how we're going to implement these projects with our networks.
Kwa upande wake, Dr. Sofia Mlote, mwenyekiti wa AWABU, amesema kuwa mtandao wa AWABU ni miongoni mwa mitandao minne iliyopo chini ya Graça Machel Trust na inalenga kuwawezesha wanawake na vijana katika kilimo biashara.
Ni mtandao wa wanawake na vijana kwenye kilimo biashara. Mtandao huu ni kati ya mitandao mingine minne ambayo inaendeshwa katika nchi za Afrika kwa ajili ya kuendeleza kilimo, lakini hasa sana kuwawezesha wanawake na vijana kuendeleza kilimo wakizingatia sana kwamba kunatakiwa kwamba kuna teknolojia itumike, lakini pia wawezeshwe kupata resources, lakini pia wawezeshwe kupata huo utaalamu, yani walime kitaalamu, lakini pia kuwaunganisha au kulink na masoko, kwa sababu kilimo bila masoko inawezekana kikawa ni kilimo ambacho hakina tija, maana hakina motivational, yani hakina kitu msukumo. Kwa hiyo mtandao huu ni kati ya mitandao hii minne ambayo inaendelea chini ya Graça Machel Trust.
Naye meneja ujasiriamali wa Graça Machel Trust, Koka Kajo, amezungumzia malengo ya mradi huo unaowalenga wanawake kutoka nchi sita za Afrika.
In 2016, we got an alumni of 100. We're now going to be scaling it up to close to 1,000 in the next 3 years in partnership with Mastercard Foundation. And really at the heart of Women Creating Wealth is how do we shift women's mindset, their skills, and equip them with the tools and confidence to grow their businesses from income generation to wealth creating businesses. Because we know money in the hands of women goes a long way in transforming families and communities.
Akrim Kumbata.